Na mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, asubuhi mapema saa 4 katika uwanja wa KMC Complex, uwanja ambao utafanyika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Young Africans dhidi ya KMC, na leo ni Fountain Gate ambao wanacheza sasa hivi hapa mazoezi yao kujiandaa na mchezo dhidi ya Young Africans. Niko na msemaji ile unahitaji Ndembe na Nyau, Ndimbe na Nyau, bwana Isa Mbuzi.
Ndimbe na Nyau. Sasa unajua hiyo watoto wa 2000 hawezi kuijua hiyo Ndimbe na Nyau. Kabla ya kina Mkojani. Kabla ya kina hawa wachekeshaji wenu wa sasa hivi sio kina Ndaro kina nani. Kulikuwa kuna wamba anaitwa Ndimbe na Nyau. Au tabia zao zinafanana. Akilia mmoja wanalia wote. Akifurahi mmoja basi wanafurahi wote.
Bwana ngoja kwanza, dereva mpya kule anahangaika kugeuka. Marco.
Hapo dereva hamna hapo.
Bwana dereva yumo pale.
Kama unaendesha lori.
Haya, ingia kwenye mtaro.
Ukisikia buu umefika.
Ah, dereva ni dereva mzuri.
Hawezi kukaza meno vile.
Gari kinani ikinyooka.
Dereva anakaza meno vile.
Ah, mbona kama kweli? Kama yupo bwana.
Dereva hawezi kukaza meno vile.
Sema anatumia muda mrefu sasa.
Muda mrefu sana.
Ah, dereva yupo bwana.
Hamna dereva.
Sije nikakosaga lift bure bosi wangu. Bwana Isa Mbuzi, pengine tuambie hali ya kikosi. Mmewasili jana, mmefika Dar es Salaam. Hali ya kikosi, pengine wachezaji ambao mnaenda kukosa katika mchezo, lakini kiujumla kwa namna ambavyo mmejitayarisha kuelekea katika mchezo dhidi ya Young Africans.
Kwanza tumefika salama, tunamshukuru Mungu. Hakuna changamoto yoyote ambayo tumekutana nayo kwenye safari yetu. Lakini juu ya status ya wachezaji pia hatuna changamoto kwa mchezaji yeyote. Wachezaji wote wako vizuri. Tumesafiri na wachezaji 23, I mean 24, na wote wako tayari kwa ajili ya mchezo. Kwenye kipindi ambacho Isaya sisi tuko vizuri ni kipindi hiki kwa sababu wachezaji wetu wote muhimu wanapatikana kwenye timu, lakini pia wanaweza ama wana uwezo wa kucheza huo mchezo. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni jambo ambalo nafikiri linakwenda sisi kutupa faida zaidi ama inakwenda kumpa mwalimu machaguo zaidi kuelekea kwenye huo mchezo.
Tuambie pengine sasa umejiandaje Bwana Isa Mbuzi, ulivyokitazama kikosi chako mnakujaje? Maanake sasa hivi tumeona umesema mnakuja na upupu. Upupu lazima umwashe kila mtu. Timu ilivyoanza baadhi ya nyota walikuwa wanakosekana, baadaye wakarejea, tukaona makali yenu. Fountain Gate mmeshinda michezo kadhaa, kiacha mchezo wa mwisho na JKT ambao mmepoteza mkiwa nyumbani. Mnakujaje sasa mkiwa mmetoka kupoteza, mnakuja kukutana na Young Africans ambaye ana rhythm ya michezo ya kimataifa?
Kwanza tumekuja kutafuta ushindi. Na sio kutafuta ushindi, tumekuja kushinda. Na hiyo inatokana na matokeo yetu ya mwisho ambayo tumekuja kushinda Isaya.
Mmekuja
Unajua sisi hatuna tabia ya kupoteza mechi mbili mfululizo. Tabia hiyo hatuna.
Fountain Gate ni timu kubwa, hamna tabia ya kupoteza mechi mbili.
Hasa kwenye hiki kipindi ambacho tukiwa tayari tumejipata. Tulitoka kupata, ukitazama trending ya mechi zetu ambazo tumecheza hasa kwenye hiki kipindi ambacho tumejipata. Achana zile mechi tatu ambazo tulicheza tukiwa tujatimia, sijui huyu ana kibali, huyu sijui anaumwa au ana changamoto gani. Kwenye hiki kipindi cha kuanzia mechi ya 4 mpaka mechi ya 9, hiki kipindi ambacho tulikuwa tumejipata hizi mechi tano. Kwenye hizi mechi tano tumeshinda mechi tatu, tumetoka sare mechi moja, tumepoteza mechi mbili. Kwenye hizo mechi mbili ambazo tumepoteza, hakuna mechi ambayo tulipoteza mara mbili mfululizo. Walipotufunga Pamba goli 1-0, tukaja tukawafunga Tanzania Prison goli 1-0 nyumbani. Tumefungwa na JKT nyumbani, basi anayefuata kucheza na Fountain Gate lazima apoteze. Yaani lazima tuchukue alama tatu. Hiyo ndio dhamira na ndio mipango yetu na ndio taratibu ambayo tumepanga msimu huu. Lakini tumekuja kuwamwagia upupu. Nataka wajiwashe. Tumekuja kuwamwagia upupu ili wajiwashe msimu mzima.
Mbona unajiamini sana? Ukiangalia Young Africans wamecheza mchezo wa kimataifa wakapata ushindi, wamepata sare wakiwa ugenini. Hiyo haikuogopeshi kiwango chao chini ya mwalimu Pedro, namna ambavyo inacheza Young Africans Isa Mbuzi?
Isa, unajua kuna utofauti mkubwa wa ligi ya ndani na hizo mechi za kimataifa. Unajua hapa ndani sisi tunafahamiana, tunajuana, tuna staili yetu na mpira wetu tofauti na kwako. Kwa hiyo usiwapime na matokeo ambayo waliyapata wakiwa away, lakini hebu jaribu kuwapima wakiwa wanacheza ndani, kwa sababu unaizungumzia timu ambayo ilitoka sare na timu ambayo iko chini yetu sisi kwenye msimamo.
Awe.
Hapo naizungumzia Mbeya City, kwa namna ambavyo quality ya timu yetu ilivyo, yani wale Mbeya City wanaingia mara 4 ili uipate Fountain Gate moja. Quality ya Fountain Gate ya sasa hivi, wale Mbeya City wanaingia mara 4 Kwa maana yake Yanga wanakwenda kucheza na timu ambayo ni bora zaidi ya ile ambayo walitoka nayo sare. Lakini ukitazama introduction ya wachezaji wapya ambao tumeintroduce msimu huu, Isaya, ni wachezaji ambao wanaweza kukupa jambo lolote na wakati wowote. Wewe unamfahamu vizuri Messi, ulikuwepo wewe Babati.
Quality kubwa. Messi yule mfupi, mchezaji yule mpira anao.
Unamfahamu vizuri Chuga, mchezaji bora mwezi uliopita. Sasa hawa wameshakunywa maji ya bendera. Yaani nimekuonyesha yule sasa, yule anaitwa McDonald Obasi Onyenyechi.
Na pale umenionyesha lile striker kapaka bleach hivi, alafu ukaniambia bwana huyu anaenda kutana na kina Jobu, mabeki wabovu.
Yule kazi yake ni moja tu, wataonekana wabovu.
Ulisema mabeki wa Yanga ni nini?
Yaani ataenda kuwaonyesha kwamba hawa mabeki wao wanawasifia ubovu wao uko hapa, kuna mahali panavuja.
Kuna mahali panavuja.
Yule kazi yake ni moja.
Ndio McDonald.
Yule akaniambia, Isambuzi, Isambuzi, mimi nakwenda Dar es Salaam kwa kazi hiyo, naenda kufunga tu.
Moja. Anaitwa nani?
McDonald Obas ana bleach hivi.
Yeye kazi yake ni kuonyesha, yaani kazi yake mmemleta.
Yule kwanza yule ni kuonyesha madhaifu. Yaani tumempa kipande cha upupu. Na yeye pia tumempa kipande cha upupu.
Upupo.
Kwa maana yake kesho watu watakuwa wanafanya hiyo, kesho watu watakuwa wanafanya hivi.
Wanajiwasha.
Unajua sisi upupu unaweza kukugusa hapa lakini ukajikuna huku. Kwa tumempa na yeye pia kipande cha upupu. Kazi yake ni kwenda kuonyesha kwamba hawa safu yao ya ulinzi ubovu wao uko hapa. Yule hawezi kucheza mechi mbili mfululizo shia hajafunga. Mechi iliyopita hajafunga, hii lazima afunge. Ndio utaratibu wake. Sababu pale alipo muda wote simu zina.
Lakini Young Africans hawajaruhusu mabao mengi kuanzia kimataifa mpaka ndani.
Sasa ndo ataruhusu tarehe 4 Isaya. Wataruhusu tarehe 4 Isaya. Mimi nikwambie
Kama sikosei, hata sidhani kama hata magoli mawili wameruhusu.
tunaposema kwamba sisi tumejipata, tunakuwa tuna maana kubwa sana. Sisi timu yetu inacheza kwa kauli mbiu moja ambayo ni ushindi, ushindi, ushindi. Yule kijana Chuga ambaye mchezaji bora mechi iliyopita, wakati tunatoka hotelini kuja mazoezini, akanambia, brother Isambuzi, mimi nataka uambie Watanzania kwenye mechi ya tarehe 4 na kazi hizo nina vitu hivyo viwili.
Ya kwanza
Kwenye hivyo vitu viwili lazima kimoja nikipate. Cha kwanza ni kuwa mchezaji bora wa mechi.
ameanza kunogewa sasa.
Akishindwa kuwa mchezaji bora wa mechi basi afunge hat-trick.
Chuga
Juma Isa Bushiri Chuga na miaka 17.
bwana mdogo, mmemtoa timu ya vijana. Nakumbuka siku ile ulinionyesha kwamba tumemtoa timu ya vijana.
Yaani ameanzia timu ya watoto, yani sasa hivi yuko timu ya wakubwa. Ni mchezaji pekee mdogo zaidi kwenye ligi kuu ya Tanzania. Sio kwa maneno, kwa umri. Anasema vitu hivyo viwili avipate. Kama hatakuwa mchezaji bora wa mechi basi afunge hat-trick. Na ukishakuwa mchezaji bora wa mechi saya, tafsiri yake ni kwamba
Hat-trick, yani hii Yanga yenye Mudathir haya basi Max Nzengeli, Duke Oga Abuya anataka atoe mazungumzo.
hiyo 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 hiyo. Kwa sababu mara ya mwisho, mtu wa mwisho kuwafunga Yanga hat-trick alikuwa ni Kitenge Mburundi. Kwa juzi dogo alikuwa anaangalia video za Kitenge, Alex Kitenge. Unamkumbuka akatoa anacheza stendi kwa Mkapa pale, 3-3 hiyo.
Namkumbuka stendi
Akawa anapitia zile video za Alex Kitenge. Akanambia Isambuzi, na mimi nataka nirejee kulifanya hili jambo. KMC Complex. Alafu uzuri ni neutral ground. Mtu yote anashinda.
haina mwenyewe.
Haina mwenyewe hii. Huu si uwanja wa Tanzania wote na wananchi wa Kinondoni. Kwa hauna mwenyewe. Kwa hiyo kaniambia hivyo vitu viwili. Kama hatakuwa mchezaji bora wa mechi basi afunge hat-trick. Wakati anamaliza kuongea Messi naye akanifuata, ambaye alichukua tuzo ya mchezaji bora kwenye mechi.
Manake kwa kiujumla wachezaji wenu wote wanawataka, wanaitaka hii mechi.
Sasa Messi akaniambia Isa, you know what? I want to win this match. I want to introduce myself for the Tanzania football. Yaani kwamba Isambuzi, mechi nataka kuwafunga hawa watu. Nataka Tanzania inijue kwamba mimi naitwa Henry David Messi. Sawa? Alafu akaniambia jiandae kuja kupiga picha na mimi baada ya mechi.
Baada ya mechi
Nikamuuliza kwa nini, niambia kitu ambacho nitakifanya, kitu ambacho nitachokifanya kwamba nchi nzima hii itasimama. Kwa hiyo hao ni wachezaji, yani wenyewe kwa wenyewe wanahamasishana. Lakini Ismail Azizi Kada ball juggler, yeye kasema anataka kurejesha heshima yake kwa sababu watu wanamchukulia poa. Kwa pale katikati pale, Isaya,
una enjoy sana.
hiyo tarehe 4 ifike. Tarehe 4 ifike kwa sababu tumeshaandaa maandalizi ya party baada ya huo mchezo. Kwa sababu tunakwenda kwenye break.
Kumbe mpaka pate. Mlikuwa mna mipango mingi sana.
Tunakwenda kwenye break kwa tumeandaa party. Party day. Baada ya kuachia upepo wakiwa wanajiwasha huko na habari zao, sisi tunakwenda kwenye party, tunawapa mapumziko wachezaji, tunakutana mwezi wa kwanza nyumbani Babati.
Oh, inapigwa holiday.
Holiday.
Yeah.
Holiday inapiga hapo mapema sana, mtu anajikuna.
Hapo mshamwagia mtu upupu. Ile genge genge holiday.
Oya, upupu unajua ukavua hata nguo mbele za watu, unajikuna huku.
Yeah.
Kwa hiyo tumekuja na
Nyinyi mnapiga zenu tu holiday.
tuna enjoy Isaya. Hii mechi sisi tunashinda. Tuache ngonjera, tuache mbombela mbombela. Hii mechi sisi tunashinda.
Yaani unavyoniambia mpaka humu mpaka nimepata goosebumps, yani umeona hiyo mwili ulivyosisimka hivi.
Unapata goosebumps. Kwa sababu unaona kama kitu ambacho hakiwezekani.
Nasema naamini.
Au unaona kama kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kwenye football inawezekana.
Kwa sababu si nikiangalia, unajua nikiangalia ile fomu ya Pacome nasema sawa, masteka wako wanaweza kufunga, mabeki unao.
Alafu hivi ulikuwa ile siku tunacheza mechi ya kirafiki na Yanga hapa wakati wa pre-season. Ukuwepo. Yule Chuga yule Chuga baada ya dakika zile 90 kumalizika. Tulicheza dakika 120. Tunafungwa 2-1 hiyo mechi. Lakini baada ya ule mchezo basi viongozi wote wa Yanga, oh, tunamtaka huyo dogo, tupeni huyo mtoto. Tukamwambia huyu
Yaani wamchukue sasa kama timu ya vijana au senior.
kaka utajua wakati huo yuko Boka. Boka alianza kumchukulia poa yule dogo janja. Lakini akamfanya ya kumfanya kama dakika 10 12 hivi, akaona huyu kijana sio kwenda naye bila kunywa maji. Kwa wakati wote akaa yuko kula na paki basi kwa shughuli ambazo alizifanya. Sasa wakati huo bado hajapata rhythm ya ligi kuu, lakini tayari ana tuzo ya mchezaji bora, ana tuzo ana tuzo ya mchezaji bora wa mwezi, ana tuzo ya mchezaji bora wa mechi. Sasa manake tayari ashazoea lile joto joto la ligi analo.
Sasa hivi kanogewa kabisa, anataka kuwafunga hat-trick.
Alafu pia tumemleta nyumbani. Unajua kule TDS Tanga si ule uwanja wao ni kama huu. Kwa tumemleta uwanja wa nyumbani. Yaani atakuwa anateleza tu hivi mzee wangu kama kambale.
Ndio viwanja vyake vichupa.
Upo. Ndio viwanja vyake Chuga. Na huyo Messi pia ndio viwanja vyao huko Nigeria. Hivi inasabandia? Yeye anateleza tu, anaondoka. Anateleza tu, anaondoka. Kwa hiyo mimi niseme tu wajiandae. Ni siku ya kulaumiana, ni siku ya kutoana maana kwa upande wao, lakini siku yetu sisi kama Fountain Gate kuwaonyesha Watanzania kwamba tuna timu ambayo inaweza ikakompete kuwa mabingwa, kwa sababu sisi dhamira yetu ni kuhakikisha tunapambania ubingwa msimu huu, lakini ili tuupate ubingwa ni lazima tumfunge bingwa mtetezi ambaye ni Yanga.
Ndio. Unasemaga timu yenu ndio timu ambayo ina mashabiki wengi.
Hiyo ni sahihi.
Watafika kwa wingi kwa sababu wanakuja kucheza na timu ambayo ina mashabiki wengi pia.
Hiyo ni sahihi kwa sababu Tanzania ukiwatoa Ndimbe na Nyao, Fountain Gate ndio inafuata kuwa na mashabiki wengi. Na kesho utawaona hapa, kesho kutwa tarehe 4 utawaona hapa KMC hapa. Kuna ambao wanasafiri kutoka Babati kuja, lakini kuna ambao kwa Morogoro watasafiri kuja, kuna ambao kwa Dodoma watasafiri kuja, lakini wapo hapa waliopo hapa Dar es Salaam watakuja kesho. Kwa mtaona tunaposema kwamba sisi pia tuna mashabiki wengi, basi tutaonyesha Tanzania kwa vitendo.
Ndio. Shukrani sana bwana.
Sasa uje uenjoy.
Mapema. Mapema.
Uje uenjoy kwa wale wanaokujaga na matokeo yao mkononi, basi wabebe na vidonge vya kushusha pressure. Wabebe na vidonge vya kushusha pressure. Lakini pia hata Ally Kamwe naye anakuwaga na pressure sana. Anatoa sana maelekezo. Kaka, njoo na vidonge, njoo na maji mengi ya kutosha, lakini fanya mazoezi ya kuanza kuzoea hali ngumu kwenye huo mchezo, kwa sababu kwenye huo mchezo hautokuwa na hali nzuri. Yaani hali na hatakuwa na hali nzuri.
Unamhakikishia hiyo.
Hiyo namhakikishia.
Na vidonge aje navyo vya pressure.
Na vidonge haja navyo vya pressure, kwa sababu namjua ndugu yangu anaipenda sana timu yake na huwa anachukia sana timu yake ikiwa inaonewa uwanjani. Sio kufungwa, yaani ikiwa inaonewa tu
Kwa hiyo mmepanga kuwafunga na kuwanyanyasa.
na kuwanyanyasa vile vile, kuwachezea mpira mzuri. Kwa sababu sisi tunaga kawaida sijui ya kukamia. Sio mpira wetu sisi. Sisi tuna enjoy football.
Hayo sio mambo yenu kukamia kamia.
Sisi tuna watu wanaocheza, kwa sababu sisi ni timu kubwa haikamiishe. Kwa sababu sisi tunacheza na watu kutokana na plan.
Kumbe nyinyi mpo miongoni mwa timu za daraja kubwa.
She, sisi ni miongoni mwa timu ambazo kwa daraja la juu sana kwenye football, kwenye kupossess, kwenye kucheza, kwenye kuondoka.
Yeah.
Tuna huo uwezo. Timu zote ambazo tumezifunga, tumezichezea mpira afu tumezifunga. Na timu zote ambazo zimetufunga vile vile, tumewachezea mpira, ni bahati tu ikawa imedondoka kwao wakatufunga. Mfano kama JKT. Wewe kumuona mtaalamu wa Ahmed Ally yule anavuja jasho la hofu kwenye mechi zake. Basi alitoka jasho la hofu pale Tanzanite kwa haraka. Watu wanagonga tu wanaondoka, wanachapa huko wanaondoka. Ndio hivyo tu, mistake tu ndogo zilisababisha tukawa pale magoli mawili wakapata alama tatu. Lakini kwenye mpira Fountain Gate ni timu ambayo inacheza mpira wa daraja la juu sana sana sana.
Shukrani.